Mpenzi mtazamaji wa Hamad Sports, karibu tena katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata habari za michezo sambamba na habari za burudani. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha button ya alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zote zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili mkubwa kwa kuwasajili wachezaji mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa wanatija. Ukitazama kwa sasa vinara wa ligi kuu ni Young African ambao wamefanya vizuri zaidi katika michezo mbalimbali ya ligi kuu, na sasa naweza nikasema kwamba kesho kutakuwa kuna mbungi kali, lakini tukiachana na mbungi hiyo naweza nikasema timu ya Simba Sports Club ndio wako nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Azam, na kesho tunaenda kutazama mbungi ya Dabi Mzizima, Dabi Dar es Salaam, Yanga pamoja na Azam. Siku ya leo Simba Sports Club wamemtambulisha mchezaji mpya ambaye alicheza Yanga, baada ya kucheza Yanga akajiunga na timu ya Geita Gold, na sasa mchezaji huyo amejiunga na timu ya Simba, anaitwa Saido NTIBAZONKIZA. Ujio wa Saido NTIBAZONKIZA ndani ya Simba, je, utakuwa na manufaa au hautakuwa na manufaa? Basi tukapitia kwa mchambuzi mmoja Juma Ayo akielezea kila anachokiona kwa mtazamo wake juu ya Saido NTIBAZONKIZA, Saido mraia wa Burundi kujiunga na Simba katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Kaposti picha yake na chini kaweka caption, anasema hivi: huyu Saido NTIBAZONKIZA Saido kwa plani ya muda mfupi atawasaidia Simba, lakini kwa mipango ya muda mrefu Simba watafute mchezaji wenye kiu, kwamba watafute wachezaji wenye kiu ya mafanikio na wenye age ya modern football. Lakini baadhi ya wadau wanasema kwamba na ndio maana na Simba nao wamempa mkataba wa muda mfupi, wanajua kuwa plani yao na yeye sio ya muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana naye mkataba ni mwaka mmoja tu na nusu. Uwezo wa Saido ni mkubwa, tunafahamu Saido NTIBAZONKIZA ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji. Anatoka Yanga, alikuwa na takwimu nzuri, amefunga mabao zaidi ya 5, alikuwa na asisti za kutosha, lakini hadi sasa ana asisti nyingi na ana mabao mengi ligi kuu hadi sasa akiwa na timu ya Geita Gold. So uwezo wake nadhani ndio kitu kikubwa ambacho kimeweza kuwashawishi wekundu wa Msimbazi Simba. Una lipi la kumshauri Saido NTIBAZONKIZA baada ya kutoka Yanga kwenda Geita Gold kisha kujiunga na Simba ambao ni mahasimu wakubwa wa timu ya Young Africa? Unahisi mashabiki wa Yanga watamtazama vipi, na wewe ni shabiki wa timu gani, na Saido unamchukuliaje baada ya kujiunga na Simba? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.